J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
E bwana, uhali gani popote pale ulipo, ikiwa zimesalia siku chache mno kuelekea mechi ya pili ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako Simba atakuwa nyumbani. Huenda mchezo huo ukapigwa kule visiwani Zanzibar kwa mujibu wa taarifa za CAF, huku viongozi wa Simba, wadau mbalimbali nchini Tanzania wakipambana kuhakikisha kwamba mchezo unaofuata uchezwe katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kwa sasa tunaishi na ratiba ambayo CAF wameipanga. Yes, kuelekea mchezo huo natamani kufahamu au kupata small small details kutoka kwa mzee wa data. Nini kifanyike na je, inawezekana Simba kuendelea mbele? Ikumbukwe hadi hivi sasa Simba Sports Club mnyama anadaiwa goli 2-0. Ashinde goli hizo ili sasa apate unafuu wa yeye kuweza kusonga mbele kuchukua kikombe hiko, hiyo kwa mikwaju ya penalty ama kwa aggregate ya goli 3 kwenda mbele, ambako Simba sasa goli hizo inabidi zitafute katika uwanja wa nyumbani. Kama kawaida yangu napambana, najitahidi angalau sasa na mimi nisimalize swala peke yangu, lazima nitafute baadhi ya watu wachambuzi mbalimbali. Kama nilivyokuambia, nipo na mzee wa data. Mzee wa data anatuambia yeye kwa upande wake maoni yake yamekaaje kuelekea mchezo huo. Mzee wa data, uko salama kabisa?
Chris, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri na bila shaka na wewe uko fiti.
Ndio. Mimi nashukuru kabisa, niko salama kabisa.
Hakika.
Naam. Tunaanzia kwa mnyama Simba Sports Club mnyama ambaye ana mchezo wa nyumbani katika fainali ya pili ambako mchezo wa kwanza alicheza na kupoteza goli 2-0. Hapa natamani tufahamu kwanza swali langu. Je, mnyama ana nafasi ya kusonga mbele?
Anayo, hakika anayo, kwa sababu matokeo ya mechi iliyopita, margin tofauti ya mabao ni mabao mawili, kwa sababu alifungwa 2-0. Alifungwa kule 2-0, maana yake kwenye makaratasi mzigo wake mkubwa, lakini sio kihivyo. Kama akijipanga vyema basi anao uwezo wa kupindua meza kibabe, maana hii ni fainali.
Sawa, umejibu swali langu la kwanza kwamba uwezo huo Simba anao. Hapa swali langu la pili ni je, umesema uwezo huo anao, lakini kwa kitu gani extra ambacho Simba inabidi akiwe nacho? Ikumbuke mechi ya kwanza amepoteza. Ni kitu gani ambacho Simba inabidi afanye ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi na Watanzania wakapata matumaini, mashabiki wa Simba wakapata matumaini kwamba kweli kikombe kinasalia nchini Tanzania?
Katika kuliendea hilo lazima kwanza tuliweke wazi kabisa, wasielewe vibaya watazamaji wako.
Ndio.
Mechi sio nyepesi, mechi ni ngumu ngumu, lakini inawezekana. Hilo ndo jibu lile la awali.
Yes,
Sasa ili kwamba inawezekana vipi, kama swali lako la msingi ni kwamba kuna mambo kadhaa ambayo Simba wa Tanzania wale wanaotaka kuiona bendera ya Tanzania ikipeperuka vyema kwenye medani za kimataifa kwenye mpira wa miguu kwa msimu huu, basi kuna mambo kadhaa lazima yazingatiwe ili kuhakikisha hilo linalotarajiwa, hiyo ndoto itimie, na kwa mara ya kwanza kwa taifa letu kutoa bingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu kama ni fainali Simba imeingia, lakini msimu wa 2022-2023 kwenye michuano hii ikiitwa kombe la shirikisho barani Afrika CAF, watani zao wa jadi Yanga waliingia.
ndio.
Sasa katika mambo hayo, la kwanza la msingi ambalo nafikiri ni kubwa zaidi, imani. Lazima waamini kisaikolojia kwamba inawezekana. RS Berkane wao walishinda kwao kule Berkane kwa mabao 2-0, maanake Simba pia wanaweza kufanya vivyo hivyo kwa kushinda kwao. Na ikumbuke kwenye michuano hii msimu huu, ingawa ilikuwa hatua ya robo fainali, lakini ilikuwa ni mtoano. Ina hadhi kama inataka kufanana na hii, ingawa fainali ni zaidi. Simba walienda Misri wakafungwa na Al Masry mabao 2-0, ikaonekana mlima mkubwa sana, lakini ikafika kwa Mkapa wakashinda 2-0. Mwisho wake ikaenda kwenye mikwaju ya penalty, Simba wakashinda. Kwa hiyo naposema inawezekana, cha kwanza ni imani. Hilo ndio jambo la msingi. Yaani isiwe kuelekea mechi unasema hapa basi na wale Berkane wana fainali msimu uliopita, unaanza kutaja wasifu wa RS Berkane, unaanza kutaja wasifu wa wachezaji wao, kweli utatishika. Lakini jambo la kwanza lazima kuamini, na hilo ni muhimu sana kwa wachezaji kisaikolojia, benchi la ufundi. Ni vizuri pia na mashabiki wajue hilo kwamba inawezekana. Hilo nadhani ndio jambo la kwanza.
Twende jambo la pili hapa mzee wa data.
Jambo la pili ni la msingi zaidi kwenye kucheza uwanjani. Wachezaji watakaopata nafasi chini ya kocha Fadlu Davids, jambo kubwa la kuzingatia ni kwamba wao katika kujituma, ile work rate tunasema, basi wao wawe mara mbili dhidi ya RS Berkane, kwa maana kwamba kama kuna kukimbia mara 10 wao wakimbie mara 20. Mipira 50 kwa 50 wao ndio wa kwanza kuishinda kabla jambo lolote. Katika mpira wa miguu, ukiondokana na masuala ya mbinu za kocha na namna nyinginezo na ufundi, jambo kubwa ni juu ya upambanaji. Kwamba ushinde mipira 50 kwa 50. Ukifanya hivyo, hata kama mbinu zako zina shida kidogo, lakini kama wewe kila mpira wa 50 kwa 50 umefika wewe, basi upo uwezekano wa kufanya vizuri. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu gani? Mechi iliyopita, miongoni mwa maeneo ambayo Simba ilisumbuka katika mwanzoni mwa mchezo ilikuwa ni eneo hili. Walianza wakiwa down sana, chini sana. Matokeo yake RS Berkane katika dakika 15 za kwanza za mchezo wakamaliza mechi kwa kufunga bao dakika ya 8 lililofungwa na Mamadou Lamine Kamara, bao la pili lilifungwa na Osama Lamlioui dakika ya 14. Khalas, mechi ikawa imeishia hapo kwa sababu mabao mawili hayo yalidumu mpaka mwisho wa mchezo. Kwa hiyo kuanza tu kwa filimbi ikipulizwa, basi hapo hapo ile hali au ari ya mapambano ianzie hapo hapo kwa kuhakikisha Simba wawe mara mbili zaidi ya RS Berkane, ambao bila shaka kwenye kucheza kwao watatamani sana wawe wanapoteza muda kadri watakavyopata hiyo fursa, kubaki nyuma, kujiangusha, kuchelewa kufanya maamuzi kwenye kukota mipira, kuirusha na kadhalika. Kushinda hayo, Simba lazima ijitume mara mbili yake.
Jambo la tatu.
Jambo la tatu na la kila msingi, hapo hapo penye eneo la kuchezea mipira ya juu, Simba walionyesha udhaifu katika mechi ya kwanza dhidi ya RS Berkane katika kufunga mabao mawili. La kwanza dakika ya 8 lilifungwa na Mamadou Lamine Kamara, mchezaji wa kimataifa wa Senegal, umri miaka 22, urefu futi 6 na inchi 3. Inakuwaje anarukia mpira wa juu, hana shinikizo lolote, hakuna yeyote wa kumkabakaba, kumzongazonga. Ndiyo yeye ndo mrefu kuliko wachezaji wote uwanjani. Ndiyo Simba mchezaji mrefu ni Fabrice Luamba Ngoma ambaye ni around futi 6 na inchi 1. Huyu mwamba futi 6 na inchi 3. Sasa anaporuka juu basi si abanwe banwe, hata kama ufikiwo mpira yeye anaufikia, ukimsukasuka, ukifanya man marking, man to man marking, maana yake utamfanya ashindwe kupata target. Nimemtaja huyu kama mfano kwa sababu ndiye aliyefunga bao la dakika ya 8 kwa kichwa, lakini kwa wachezaji wote wa RS Berkane ni wazuri katika kutumia mipira ya juu, tunasema aerial duels, kwa sababu mpaka sasa wamefunga mabao 20. Yaani ukiongeza na mabao mawili waliofunga dhidi ya Simba. Katika mabao 20, 6 wameyafunga kwa vichwa. Ni ishara kwamba wao ni wazuri sana mipira ya juu, kwa sababu 6 katika 20 ni zaidi ya asilimia 25 ya mabao yote waliofunga msimu huu kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho, kuanzia hatua ya makundi mechi 6, robo finali mechi 2, nusu finali mechi 2 na finali ya kwanza waliocheza jumla mechi 11, wamefunga mabao 6 katika mechi 11 hizi kwa mipira ya vichwa. Kwa hiyo wasiachwe juu waruke peke yao. Eneo hili Simba wali prove failure katika mechi ya kwanza kule nchini Berkane, I mean nchini Morocco, Berkane, kwa sababu mechi ile mipira ya juu yote iliyogombaniwa na timu zote ilikuwa mipira 25. Katika mipira 25 ambayo wamewin Berkane ni mipira 20. Ina maana Simba mipira ya juu waliwini mipira 5 mechi nzima. Sio, unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri kabisa.
Sasa mipira mitano katika mechi dakika 90 sio sawa sawa. Wenzao kushinda mipira 20. Maana yake hapo unazungumzia asilimia 80 takriban ya mipira yote katika siku hii ya mechi ya kwanza tarehe 17 kule Berkane waliwini Berkane. Hilo ni tatizo ambalo lazima walifanyie kazi. Mipira ya juu kwenye eneo lao la 18, ukabaji unatakiwa uwe wote wa aina mbili. Zone marking kwa maana nafasi ifanyike, lakini pia man to man marking, man marking tunasema ile ya mtu kwa mtu, ikibidi umfeel, umhisi kabisa anakugusa, akichomoka ujue amechomoka ili umfuate. Na wakati inapigwa wenyewe wachezaji wanajua. Ni swala la kukumbushwa tu, ili ni swala muhimu kwa sababu wasipozingatia hilo, mechi hii bado itakuwa ni mtihani mwingine mzito.
Twende kwenye jambo la nne.
Jambo la nne, kuna wachezaji special katika kikosi kile cha Berkane. Ni sawa wachezaji wote 11 ni hatari, inafahamika wote wachezaji wa RS Berkane katika kutekeleza majukumu ya kocha Muin Shaban, umbile la baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, kiungo mmoja ambaye na Mamadou Lamine Kamara, viungo wengine wanne wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Bado kuna wachezaji special ambao tuliwazungumza kama unakumbuka vizuri kwenye jukwaa hili, lakini pia kupitia MBWADUKE Start Sport Next Level. Ni wachezaji ambao wanahitaji uangalizi maalum kwa sababu ndiyo mhimili, ndiyo linchpin ya mafanikio ya RS Berkane kufikia fainali. Wachezaji hao wapo kadhaa, lakini zaidi wawili ambao katika mechi ya kwanza huwezi amini ndio walioleta madhara katika kufunga. Hapa nazungumzia Mamadou Lamine Kamara ambaye nimetoka kumwelezea baada ya golikipa, walinzi wanne, yeye yuko mbele yao. Alafu kuna Mwingine mmoja. Unajua ile shape ya baada ya golikipa ni 4 1 4 1. Hapa nazungumzia ile moja moja ya juu. Moja hapa chini ndio huyu Mamadou Lamine Kamara. Nimetoka kumwelezea sifa zake.
Naam.
Jambo kubwa la kwake yeye, huwa analinda ukuta watu wanne. Mipira ikiwa ya juu kwa urefu wake anakwenda kupambana, sio lazima ashinde. Hata asipoishinda wenzake wanakuwa wamejipanga kuiosha. Wakifika wanachofanya ni kubutua. Mabeki wakati. Hapa nazungumzia Adel Tahif kabutua mpira mara 57. Tulizungumza hili. Lakini Abdelhak Asal kabutua mpira mara 57. Isufu Dayo kaka mkubwa kabutua mpira mara 36 katika mechi 8 alizocheza dakika 595. Beki mbili Haitham Manyuit ambaye hatazamiwi kuwepo tena kikosini katika mechi hii kama ilivyokuwa mechi ya kwanza kwa sababu bado ni majeruhi, amebutua mpira mara 23. Beki tatu Hamza El Musawi amebutua mpira mara 36. Ni kwa sababu yeye akisharuka hata katika mipira ya chini ikipita wanaokuja nyuma wanabutua, hawachezi pasi. Matokeo yake amefanya Berkane imekuwa imara sana. Berkane mpaka sasa mechi ishacheza 11 kuchanganya na ile ya Simba, wameruhusu mabao mawili tu. Ni kwa sababu ya shughuli anayoifanya huyu Mamadou Lamine Kamara. Ameclear mipira, ameosha mara 20. Kuna kitu kinaitwa tackling. Kabla ya mechi dhidi ya Simba amefanya tackling 22 na kuwa ndiye mchezaji anayefanya tackling nyingi kuliko wote. Mabeki wa pembeni El Musawi kafanya tackling 5. Haitham Manyuit kabla mechi dhidi ya Simba kafanya tackling 7. Sio kawaida mabeki wa pembeni kuwa wao kwenye namba za tackling wako chini. Lakini kwa RS Berkane huyu mwamba huyu Mamadou Lamine Kamara ndo anafanya hizo tackling, kufanya ndiye master katika eneo hili. Lakini yeye kwa kuwalinda hawa anafanya wawe na jukumu moja tu la kuosha mipira, matokeo yake kumfikia golikipa wao inakuwa ngumu, ndio maana ameruhusu mabao mawili. Anapofanya jukumu hili la ulinzi, maana yake mipira akipeleka mbele inakwenda sasa kufanyiwa kazi na mafundi mafundi. Unazungumzia Ayubu Khairi namba 8 mgongoni katika mfumo wa 4 1 4 1, au 4 katikati wawili ni Ayubu Khairi anakuwa pamoja na Yasin Labiri mgongoni namba 17. Pembeni wanakuwa na kuna Paul Basene ama anacheza Yusuf Zigud pembeni kulia. Pembeni kushoto anacheza Yusuf Mehri mgongoni namba 21. Sasa yule wa mbele sasa ndio tatizo lingine, Osama Lamlioui. Kabla ya mechi ya Simba alikuwa amecheza mechi ambazo zilimfanya acheze kwa dakika 443, kagusa mpira mara 144, miguso yake wastani kwa mechi ni miguso 20 ya mpira. Lazima adhibitiwe asiguse mipira mingi, ni mchezaji hatari, hapaswi kuachiwa nafasi. Muda wote ikibidi beki wa Simba anampumulia. Yani nyuma hachezi mbali naye, wanagusana kabisa, asiachiwe nafasi kwa sababu ni mtu hatari. Mara nyingi huwa anajipoteza kama hayupo uwanjani, ni kama jongoa anajivilingisha kama vile amekufa, kumbe mzima, ndio staili yake ya kucheza. Huyu mwamba kabla mechi dhidi ya Simba alikuwa amecheza mechi 7, dakika nimetoka kuambia 443, amepiga mashuti 22, 8 on target, akafunga magoli 4, ana assist 1, kasababisha penalti 1. Mabao 6 kati ya 18 waliofunga Berkane mpaka kufika fainali, yeye kahusika moja kwa moja kama hivi nilivyotoka kueleza. Mechi ya nusu fainali dhidi ya Constantine walioshinda 4-0, alifunga mabao mawili, alitoa assist 1. Mgongoni namba 9. Urefu wake futi 5 na inchi 9. Sasa katika mechi iliyopita ya Simba, kwa huyu mwamba makosa yalifanyika ni kwamba hakuchukuliwa kwamba ni mchezaji special. Tulizungumza, lakini as a team Simba haikufanya uangalizi maalum kwake kama mleta madhara makubwa. Matokeo yake ni nini? Kwenye mechi hii aligusa mpira mara 28, yani juu ya wastani wake katika mechi zote za msimu huu. Constantino alifanya makosa, alimwachia amegusa mpira mara 27, akafunga bao 2, assist 1. Upo.
Nipo.
Simba amemwachia mara 28, yani mara moja zaidi ya CS Constantine. Matokeo yake ni nini? Mechi nzima alipiga mashuti 4. Katika mashuti 4, matatu yalilenga shabaha ambayo ni 75%. Kabla ya mechi dhidi ya Simba nimekuambia alipiga mashuti 22 yaliyolenga lango 8 tu. Halafu kati ya hayo akafunga mabao 4, tena moja akifunga kutoka nje ya box, matatu ndani ya box. Dhidi ya Simba ukamwachia all the spaces, ukamwachia nafasi, akafunga hayo mabao, akafunga ile bao moja kwa mashuti 4, matatu yamelenga shabaha. RS Berkane mechi yao hii ya kwanza dhidi ya Simba, mechi nzima walipiga mashuti 14, 6 amelenga shabaha. Yale 6 matatu kapiga huyu mwamba. Unaona namna ambavyo anapaswa kuwa naye makini, kwa sababu wastani wake wa kugusa mpira kila baada ya dakika 3 na sekunde 4 kabla mechi dhidi ya Simba. Mechi dhidi ya Simba akapata wastani mzuri zaidi wa kugusa mipira mara nyingi. Huyu lazima kuwe na uangalizi maalum kama alivyo Mamadou Kamara ambaye katika mechi dhidi ya Simba aliachiwa mno katika kila duels, mipira ya juu alishinda yote, ambayo sio kawaida, kwa sababu hapo kabla Mamadou Lamine Kamara kabla ya mechi hii ya Simba ya kwanza ya fainali dhidi ya Simba, yani Simba dhidi ya Berkane, Mamadou Kamara cheza yake kwanza alikuwa endi mbele, kwa sababu yeye jukumu lake lipo nyuma ya viungo wanne, mbele ya walinzi wanne, anakuwa katikati, anakuwa sandwiched na hizi line mbili. Kazi yake kuzuia zaidi. Kabla mechi ya Simba alikuwa amepiga mashuti 4 tu, hana goli, hana assist. Mechi dhidi ya Simba akafunga goli kwa mpira wa kichwa dakika ya 8, akapiga shuti lingine dakika 37 litoka nje, akatoa ambayo ingeweza kuwa assist, bao lilifungwa, lakini marejeo ya picha za video kwenye VAR ilionekana ni offside. Ile assist alitoa yeye. Kwa nini alifanya hivi? Ni kwa sababu alikuwa ana nafasi kubwa tofauti na mechi nyingine. Badala ya kutekeleza majukumu ya kiulinzi, akawa anapata nafasi hata ya kwenda mbele kuleta madhara, na ndio maana akafunga mabao. Mfano, mipira ya juu alipigania mipira 10, Chris na watazamaji wako, kashinda mipira 10. Wakati kabla ya mechi dhidi ya Simba, huyu mwamba mipira aliyoipigania ilikuwa ni mipira 16, aliyofanikiwa ilikuwa mipira 7. Mipira 7 tu kati ya 16, kwa sababu hiyo mingine ndo ile ambayo inadondoka wenzake wanabutua. Mechi dhidi ya Simba kapigania mipira 10, kawini mipira 10, 100%. Unaelewa vizuri?
Kuelewa vizuri.
Ambayo inafanya mechi zote mpaka fainali ya kwanza inachezwa kawini mipira ya juu 17. Katika 17, 10 kaiwini katika mechi moja tu dhidi ya Simba. Alafu ile mipira 7 alowini ni mechi nyingine za nyuma zilizopita, Constantine, kina Stellenbosch, kina Stade Malien, kina ASEC Mimosas. Nadhani unanielewa vizuri.
Maana yake kwamba rekodi ya mechi kama zaidi ya tatu kaichukua kwenye mechi mchezo mmoja.
Sio mechi tatu shekhe, tunasema mechi waliocheza ili ni ya 11 kuanzia hatua ya makundi.
11, mechi 10 mzima yani.
Sasa mechi alizocheza zote amewini mipira ya juu 7, alafu mechi moja dhidi ya Simba kawini mipira 10.
10.
Unaona tatizo hili? Mgongoni namba 6. Nikutajie kwa mfano viungo wa Simba ambao mara kwa mara yeye katika safari yake, yeye sio box to box, nimekwambia anazuia zaidi, lakini mechi dhidi ya Simba nyakati nyingine alikuwa anaenda mbele, matokeo yake kaleta hayo madhara. Wakati anapita kwenda mbele, katikati hapa kwenye lines anakutana na Fabrice Luamba Ngoma, anakutana na Kagoma, upo Ngoma. Natolea mfano tu, mechi hii ya kwanza, mechi dakika zote 90 alizocheza Ngoma hakurukia mpira wote wa juu, Ngoma hakupigania mpira wote wa chini, yani ground duels 0, aerial duels 0. Ngoma hakucheza faulo yoyote, Ngoma hakuchezewa faulo yoyote. Yani hakucheza faulo, hakuchezewa faulo, hakupigania mpira wa chini, hakupigania mpira wa juu, hakuwa kwenye kiwango chake. Urefu futi 6 inchi 1, hakuna mpira wowote aliopigania juu. Kwa hiyo hapo huwezi kauliza ameshinda mingapi kwa sababu 0. Wakati huyu kapigania 10, kashinda 10. Kagoma walao walicheza faulo 5. Wakati mwingine hii ni vita ya uwanjani, sio vita ya kumwagana damu, sio vita ya kupigana, ni vita ya football. Kwenye vita inakuwaje viungo wenu ambao ni wa ukabaji wawili katika mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2, wale wawili ndo Kagoma na Ngoma, alafu 3-1. Hawa wawili wanatarajiwa, mmoja ambaye ni Ngoma ni box to box, anaenda mbele na kurudi nyuma, Kagoma anabaki nyuma, ni ana sit back. Lakini wanapozuia Ngoma lazima aje naye. Katika kurudi kwake dakika 90 hajacheza hata faulo moja. Kweli hajarukia mpira wa juu wala wa chini. Maana yake hapa palikuwa na shida katika mechi hii, wanapaswa kufanyia kazi, na hasa kwa huyu Mamadou Kamara na huyu Osama Lamli. Nimewataja hao kwa upekee kwa sababu ndio walioleta madhara makubwa katika ulinzi. Huyu Mamadou kufunga kafunga, kwa hiyo alikuwa ameharibu mbele katika kushambulia, lakini akaharibu mipango ya Simba katika kuzuia. Ingawa solution Simba siku ile walionyesha mojawapo alipoingia Joshua Budo Mutale dakika 10 aligusa mpira mara 11, alimdisturb Mamadou Lamine Kamara. Dakika 10 za mwisho hakuonekana kuwa na madhara kwa sababu Joshua Budo Mutale urefu wake ni around futi 5 na inchi 6, futi 5 na inchi 5. Amejikita kwenda chini, center of gravity ile kujikita chini yuko imara zaidi, ana kasi. Sasa Mamadou Lamine Kamara kwa urefu wake wa futi 6 na inchi 3 mzuri maeneo mengi, lakini kukimbia kimbia hivi sio mzuri. Sasa dawa yake kumfanya awe bize ni kumlazimisha awe naye anakimbia kimbia. Joshua Budo Mutale alimfanya awe anakimbia kimbia. Joshua Budo Mutale alimpini, alimfanya acheze kwenye eneo lake mama la kulinda walinzi wanne. Hakuwa anapanda panda tena. Alipoingia Joshua Budo Mutale dakika hizo 10, madhara ya Mamadou Lamine Kamara yalipungua. Ikafikia mahala huyu akibanwa, Berkane wanayumba kuelekea mwishoni mwa mchezo. Kama uliangalia mechi, Simba walikuwa na vidalili hivi wanafika. Simba mechi ile walipiga mashuti 9, ingawa hakuna shuti lilolenga shabaha. Kwa hiyo hapa nimezungumza sana, nazungumzia Mamadou Lamine Kamara, nazungumzia Osama Lamli, ingawa wengine nao ni hatari, lakini hawa wapewe special care, wafanyiwe mkakati maalum kwa sababu wana madhara makubwa, wasichukuliwe poa. Ndio wachezaji wote wa Berkane ni hatari, lakini hawa wawili naona wana madhara makubwa sana na ni mhimili katika kikosi cha Berkane.
Yes, twende basi ya tano.
Ya tano, sababu ya tano, jambo la tano la kuzingatia ni pamoja na kutumia nafasi kwa usahihi. Simba walipiga mashuti 9, hakuna hata moja lilolenga shabaha. Wakaungana na orodha ya timu takriban timu kadhaa ambazo zimefika kwenye michuano hii kwenye uwanja wa Berkane pale hazijapiga mashuti ya kulenga shabaha. Ni timu mbili tu zilikuwa zimepiga mashuti kulenga shabaha dakika 90. ASEC Mimosas walipiga mashuti mawili, walifunga 1-0. Stellenbosch hawa ndo jeuri kidogo, walipiga mashuti 8 lakini aliyolenga shabaha lilikuwa shuti moja, wakapigwa 5-0. Umeona?
Ndio.
Simba faraja kwao kidogo ni kwamba ndo timu pekee imepiga mashuti mengi katika mechi dhidi ya RS Berkane msimu huu kwenye michuano hii ya shirikisho pale kwao, ilipiga mashuti 9. Hakuna iliyolenga shabaha. Wakaungana na nani unajua? Wakaungana na Lunda Sul, ilienda pale dakika 90 haijapiga shuti kulenga shabaha. Wakaungana na nani unajua? Wakaungana na Stade Malien, walienda pale dakika 90 hawajapiga shuti kulenga shabaha. Wakaungana na CS Constantine dakika 90 haikupiga shuti lolote la kulenga shabaha. Sasa maana yake katika mechi hizi wafanye umakini pindi wanapata nafasi kulenga shabaha, kwa sababu huwezi kufunga kama ulengi shabaha. Kupiga mashuti 9 haimaanishi Simba kupata nafasi ambayo pengine wangetulia wangelenga shabaha. Kumbuka kuna mpira ambao waligongeana vizuri, nadhani ni Mpanzu na Kapombe, lakini mpira wa mwisho ukamwendea Leonel Ateba Mbida akaushindwa kupata, ambayo pengine ingeweza kuwapa bao la kuwapa matumaini. Sasa eneo hili lazima wawe makini katika kuhakikisha mashuti yanayopiga, umakini, accuracy, walau kulenga shabaha ili kumdhuru golikipa Munir, kwa sababu mpaka dakika yale mabao mawili walioruhusu kabla mechi ya Simba walikuwa wameshapigwa mashuti ya kulenga shabaha 16, kacheza save 14, mabao mawili. Mechi dhidi ya Simba kipa angeweza kupata gazeti, angeweza kufungua YouTube channel ya J&R Mtita, MBWADUKE Star Sport Next Level, akaangalia mambo yako, vitu vyako. Hakuna mpira wote uliolenga shabaha, kwa hiyo bado goli isingeingia. Kwa hiyo eneo pia la kuimarisha ni eneo hili la mipira wanayopiga, ilenge shabaha kwa usahihi ili kuleta uwezekano wa kufunga mabao, kwa sababu Simba lazima kwa uchache ifunge 2-0 ili kwenda matuta, lakini kwa usahihi kabisa margin tofauti ya mabao iwe mabao matatu, kwa mfano 3-0 ama 4-1, lakini siwe 4-2, kwa sababu margin tofauti ya mabao lazima iwe mabao matatu kama ni kutaka kumaliza mechi dakika 90.
Sawa, mzee Data, najua una mengi sana, tumalize tu na mwisho hii iwe ya sita.
Sawa, haina shida.
Hapo tumalize.
La sita muhimu sana, mashabiki waachane na upepo wa Mkapa au New Amaan Complex. Watajikuta wanajadili mambo ambayo hayahusiani na kuisupport timu yao kisaikolojia. Wao kama ni mjadala juu ya kwa Mkapa au New Amaan Complex, hilo libaki nje kabisa, lisiwaguse wachezaji, litawaathiri kisaikolojia. Uzuri wake kocha Fadlu Davids ili ameshadhihirisha katika mazungumzo yake baada ya mechi ya kule Morocco, alisema kabisa yeye angetamani sana kufaidika na home advantage, faida ya kucheza nyumbani kwa Mkapa ambako kuna mashabiki 60,000. Pressure mashabiki wa Simba, mchezaji wa 12 ni muhimu sana katika kufanikisha mipango ya Simba. Lakini New Amaan Complex mashabiki wake ni chini ya 15,000. Lakini akasisitiza iwe kwa Mkapa, iwe New Amaan Complex, ikibidi CAF akipenda wapange ichezwe pale pale uwanja wa Municipal de Berkane ambako ndiko alicheza wakafungwa 2-2 kwenye mechi ya marudiano. Fadlu anajiamini kwamba hata ikipangwa pale pale ana uwezo na vijana wake wakatekeleza mpango kazi, wakatumia udhaifu waliouona, wakadhibiti mazuri ya RS Berkane, wakapata ushindi wanaohitaji na kubeba taji. Sasa mashabiki lazima ili wajue kwamba hiyo siku wajazane kwenye uwanja wote tukaopangwa, New Amaan Complex kama ikibidi, maana ni Tanzania pia, ni hapo tu, wala sio mbali kutoka Dar, au kwa Mkapa. Wakijaa wasikae tu bure bure kushangilia mwanzo mwisho, wasishangilie tu matukio, kwa sababu wao ni wachezaji wa 12. Wakifanya wajibu wao kwa ufanisi kama ambavyo mara kadhaa wamewahi kufanya kwa Mkapa, basi ikiwa kwa Mkapa, ikiwa New Amaan Complex, waende kwa wingi, waujaze uwanja, watekeleze wajibu wao kama mashabiki. Wasikae kusononeka, unajua mechi hii inapelekwa huku. Hapana, hii ni fainali. Inaweza ikawa hii pia ni sehemu ya kuwatoa mchezoni. Kwani kuna tatizo gani New Amaan Complex ambako walifunga Stellenbosch baada ya kujaza uwanja wakashangilia mwanzo mwisho? Mechi hii pia wasifanye makosa, wajae kwenye uwanja wowote, kwa sababu yote ipo ndani ya Tanzania. Wajae na watekeleze wajibu wao kama wachezaji wa 12. Saikolojia yao katika mjadala wa viwanja wasihusishe benchi la ufundi na wachezaji. Hili ni la msingi zaidi nafikiri, kati ya yale ambayo yako mengi kama ulivyosema, haya ni baadhi tu, lakini muhimu kuliko yote wachezaji kujituma mwanzo mwisho katika mechi hiyo ambayo sio nyepesi, ila inawezekana, na Simba alishathibitisha katika baadhi ya mechi kwamba ukifungwa away 2-0, ukikaza unaweza kupata matokeo.
Mzee Data, umesikika vizuri na shukrani sana.
Shukran jazilan.
Shukrani.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.